Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Sisi kama wana Simba kiukweli tunaumia timu yetu. Hatutaki mamluki, hatutaki kuingiliwa. Afande Sele mziki umemshinda baba. Amwachie Diamond afanye kazi. Sawa, soka ni letu.
Au Alikiba.
Simba ni yetu, Tanzania ni yetu. Mdomo wa nini baba? Si wanaume.
Nyinyi kama mashabiki wa Simba sasa mwenzenu ndo kakosea, mnasema kama mamluki, mnaamua nini?
Sisi tunamsamehe kama binadamu.
Tumemsamehe. Hatutaki kinyongo.
Hatuwezi kumhukumu, atamhukumu Mungu.
Hatuna kinyongo.
Mungu ndio mtoa adhabu, sawa? Ila Simba Alfa na Omega Tanzania.
Lakini ajiongeze.
Tajia mchezaji wako bora wa mechi ya leo.
Kiukweli, subiri nikwambie. Kiukweli mchezaji wa Simba bora leo ni Miquissone Erasto Nyoni. Wale watu wamefanya kazi Shabalala.
Shabalala Mohamed Hussein Zimbwe.
Ila naumia kitu kimoja.
Kapombe bila kumsahau Kapombe.
Kwa nini mwalimu anamwacha Kagere nje mechi zake hizi?
Hatumwingilii, ndio mwenye mashindano yake. Ndio mwenye mashindano yake.
Ame Ibrahimu, Ame ni mdogo, anatakiwa afanye kazi. Ame Ibrahimu pale Coastal Union walikuwa wanamtegemea Ame kuliko yule jamaa, sawa eh?
Boko
Kuliko Mwamnyeto. Leo hii inakuwaje Ame anaanzia nje, kipenzi chetu, damu changa. Tunataka sisi wachezaji wadogo wenye mapafu ya mbwa kama Ame. Leo hii kocha anaangalia mapenzi, kwa nini? Weka watu nje, ameingia.
Hatumwingilii mwalimu.
Weka watu nje, Kagere fight.
Hatumwingilii mwalimu.
Tusonge mbele. Hii machuano kimataifa mzee, hatuna longolongo sisi.
So mmejipangaje kwa michezo ijayo?
Kwa sababu ligi nadhani tarehe za mbele ni ligi. Ligi ni yetu.
Mechi haina upinzani.
Ile haina doubt, tutachukua tu ile. Kwa sababu hao wametukalia tu pale mbele, tutachukua. Ila tunaangalia michuano kimataifa, tunaumiza kichwa. Tunataka tupambane, kama sio finali basi tufikie nusu finali.
Nusu fainali ndio shabaha ya bosi.
Nataka neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans waliokuja kwa support Plateau Simba leo.
Washabiki wa Simba kwanza wote wana elimu, wote wana hela, wote wana akili. Mimi kama mwamba naongea, hakuna mshabiki wa Simba maskini, hakuna mshabiki wa Simba mluki, hakuna mshabiki wa Simba ambaye hajielewi.
Hakuna.
Washamba, Jimmy Kindoki namtumia salamu, ajifunze mpira, awe na kauli ya mpira, awe na uzalendo. Kwenda uwanja wa Taifa leo ni usnichi, ni umaskini, kujipendekeza. Sikubali hata kidogo Jimmy Kindoki alichokifanya. Mwambie mwamba amesema ulipoenda kuwapokea Plateau wa Nigeria, huo sio uzalendo.
Ni ushamba.
Mpira nyumbani kwanza. Huwezi kumfagilia mke wa jirani yako ukamwacha mke wako.
Hata siku moja.
Kaka, nielewe hilo. Mke wako ni mke wako, mke wa jirani yako ni mke wa jirani yako. Jimmy Kindoki amefeli, Frank Yanga amefeli, Daudi Yanga amefeli. Simba Alfa na Omega, tutazidi kusonga mbele kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Umemtaja watu wengi sana, umemtaja Afande Sele, Jimmy Kindoki, wote wanakuwa mamluki kwenu.
Inshallah.
Nyinyi kama wana Simba mnaamua kuwafanya nini hao?
Nataka nikwambie kitu kimoja, sawa?
Tumewasamehe. Acha.
Umeona drama za Tanzania, ukiwa bora utasemwa sana. Simba ni bora, Diamond ni bora, anasemwa sana na watu. Simba ni bora inasemwa sana, ila anachokuambia, mwacheni Mungu afanye kazi yake.
Hizi ni changamoto tu.
Mwacheni Mungu afanye kazi yake. Haji Manara anapozungumza kwenye media hakurupuki baba. Hakurupuki, anasema kitu ambacho kinatoka akilini mwake. Simba haikosei. Ndio maana tuko imara. Umeshaona washabiki wa Yanga wameingia pale, sijui watatu wanne, tumewapiga. Tuna hekima na elimu na pesa tunayo. Ndio maana tuna vurugu. Ila kuna mwenzetu walimpiga wakamchina jezi mpaka tajiri yetu Mo akamsaidia kumpa jezi. Huo sio ungwana. Utanzania ni upendo na amani. Ndio Magufuli anautaka. Sawa? Upendo na amani. Mpira ni starehe. Sio ile buku za kusukumana kupigana, hiyo sio Tanzania. Tumejaliwa si ni amani. Tunachokuambia wana Yanga watulie. Hii ni zamu yetu. Mwenyezi Mungu akiwajalia zamu yao na wenyewe watakwenda kimataifa. Riski inagaiwa mafungo mafungu. Hii ni zamu yetu jamani. Asante. Na mimi naitwa Mwamba Kaskazini, nimezaliwa Arusha, Arumeru, Sariva. Nataka kuambia waandishi wa habari leo, sisi wanaume tusio masnichi, hatukosei hata siku moja. Simba ni Alfa na Omega. Ukiisema Simba kwa mabao utaumbuka. Hii ni Simba. Tumewekeza hela na tajiri yetu Mo hafeli. Yanga wawekeze hela, waache maneno. Hii ni mbaya. Hii inakupeleka motoni mdomo.
Mpira pesa, mpira pesa.
Leo wamepiga watu. Sisi tunawaomba tusiwakataze waje. Tusiwakataze. Aje, aliongea sahihi kabisa. Wakaangalie kibanda umiza kwa sababu sio watu wa mpira. Wangekuwa watu wa mpira, wangekuwa nani? Basi wangefanya usajili, wangemtafuta labda Shogshugi, Bruce Lee, wamsajili ili awasaidie kupiga. Lakini kwa kuwa sio watu wa mpira, bora tuje wenyewe, wao waende kibanda umiza. Kwa hiyo ina maana watu wanakuwa hawajamuelewa nini anasema. Ina maana hao sio watu wa mpira. Sio tukija kwenye mechi zao, baadhi ya watu wanawakamata wanawapiga. Ina maana kama wanakuwa hivyo, huu sio uwanja wa ngumi.
Kimeniuma sana. Afande Sele ameshindwa mziki. Sawa bwana. Afande Sele hawezi akashindana na Manara hata mara mbili au mara tatu. Na ninachokijua mimi kwamba mtu ukikosea kama ukikosea, sawa bwana.
Yes. Afande Sele mvuta bangi tu. Afande Sele mvuta bangi.
Yaani Afande Sele ana uwezo wa kuonana na Manara hata anaweza hata nyumbani kwake.
Hawezi, hamwezi Haji.
Sawa bwana.
Afande Sele anavuta bangi.
Mtu akipewa amepewa.
Hamwezi Haji.
Akipewa amepewa. Kwa hiyo ndio maana kuna baadhi ya starehe si Afrika zimechelewa kuja kwa sababu ya watu, baadhi ya watu kama Afande Sele. Umeona? Kwa hiyo ule ni bla zangu, lakini kiukweli kabisa amezingua vibaya sana.
Anayumba, anayumba, anayumba.
Hakuna mshabiki wa Simba ambaye amemwelewa. Kwa sababu sisi tumefanyiwa matukio mengi tu.
Afande, afande, Afande Sele tuache mziki umemshinda.
Tumefanyiwa matukio Mwanza. Tumekuja kufanyiwa matukio Morogoro.
Mziki umemshinda.
Tumetolewa pale nani Chamazi tumepigwa.
Asituingilie kwenye mpira. Asituingilie.
Mark of time sisi tunapigwa tumetoka. Yeye kama angekuwa na uchungu, yeye angeweza kuongea.
Asituingilie kwenye mpira Afande Sele.
Alafu mbaya zaidi kuna viongozi wa Yanga wako ndani, wako kwenye brand zao wanatoa pongezi.
Teja yule mvuta bangi.
Sisi tunakuja tunapigwa fuleo, wanakuja anamuongea Afande Sele ana sababu binafsi ya Manara.
Hana lolote.
Na kiukweli kabisa aachane na Manara kwa sababu sisi hatumuelewi hata kidogo.
Manara hamwezi.
Na mimi ni bigi wa Simba, nipo pale Chalinze. Hakuwa na shida na mimi, aje kwa Mwarabu kwangu mimi hata 500 haifiki, anaweza kutembea hata kwa mguu.
Amfuate bigi. Aje.
Afande Sele ni bla zangu lakini maandazi.
Asante.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.